Zaidi ya waumini 2000 wa dini ya Kiislamu kutoka ndani na nje ya nchi wamekusanyika jijini Dodoma nchini Tanzania kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusu dini ya Kiislamu. Kusanyiko hilo la siku tatu maarufu kama IJTIMAI lililowakutanisha waumini hao lilianza siku ya Ijumaa na kukamilika siku ya kuamkia leo. Miongoni mwa mada zilizochukua nafasi ni kulinda maadili na kumcha Mwenyezi Mungu.
Mada zimetawala mbili, tatu, nne, lakini moja ni kuzungumzia maadili. Kuzungumzia maadili, na ukizingatia tuna janga kubwa la ulawiti, tuna janga kubwa la ushoga. Kwa hivyo ikawa inatawala mada kuhusiana na maadili, lakini katika upande huo. Lakini pia tumezungumzia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huu ndio mwezi aliozaliwa Mtume wetu Muhammad. Pia na mada hizo vile vile zilikuweko kuhamasisha watu kuazimisha mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dhumuni kubwa la jitimai hizi, sawasawa jitimai za kitaifa au za kimataifa, ni kukumbushana, kunasihiana katika mambo mbalimbali, katika kadhia mbalimbali ambazo zinahusu jamii zetu za Tanzania na East Africa kwa ujumla. Mfano mambo ya ushoga ambayo yameenea, mmomonyoko wa maadili kwa kiwango kikubwa, haya yametawala katika vikao hivi.
Hata hivyo, shughuli kama hizi mara nyingi huambatana na fursa mbalimbali za kibiashara.
Sisi tumekuja kwenye IJTIMAI na vile tumeleta huduma kwa watu. Maanake hii inahudumia watu wengi. Kwa kuna maradhi, kuna mtu anaumwa hivi, anafanya hivi.
Tunakesha kwa ajili ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu na kuomba na kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana tumekesha kupata mada mbalimbali katika, kuna mada ambazo zinaendelea za maadili. Tunapata pia fursa ya sisi kufanya biashara. Kwa hiyo kuna muda ambao tunakuwa tumepata mapumziko, basi tunakuja katika biashara zetu kama hivi.
Sisi tumekesha kwa ajili ya IJTIMAI, kwa ajili ya kufanya ibada na kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Nikizungumzia upande wa biashara, sisi ni wanawake wa uchumi.
Miongoni mwa waumini waliohudhuria ni Waislamu kutoka nchi za Afrika Mashariki kama Kenya, Rwanda na Burundi. Huku IJTIMAI hii ya kimataifa ikikamilika, inatoa fursa kwa maandalizi ya siku ya Maulid, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Salma Harun, TMC News, Dodoma.